Siasa avue magwanda yetu, aje jukwaani, tupambane jukwaani, lakini asitumie upolisi kutunyamazisha. Sawa jamani? Sasa naomba kutoa tahadhari ifuatayo. Chadema ni chama makini, tunafanya kazi kwa documents, kwa karatasi. Tumeletewa daftari lililofanyiwa marekebisho la mwisho kabisa. Bado kuna utata kwenye daftari hili. Natoa mifano michache. Kata ya Usariba, kijiji, naanzia na kijiji kinachoitwa shule ya msingi Urisho A. Kiko hapa sio? Kina Hapana, hapana. Ngaresero A iko sawa. Ngaresero A 2 iko sawa. Ngaresero A 3 iko sawa. Ngaresero A 4 iko sawa. Ngaresero A 5 iko sawa. Lakini ofisi ya kijiji Leki Tatu ilikuwa na wapiga kura 483. Sasa wamepunguza kina wapiga kura 482. Naomba muende kwenye vituo mkague. Hatujui huyu mmoja aliyepunguzwa labda ni wewe, na wewe hujui. Nenda kwenye kituo. Kituo cha pili kiko sawa. Kituo cha Manyata nacho kimepunguziwa watu watatu. Kilikuwa na wapiga kura 185, sasa wako 182. Hawa watatu hatujui wako wapi na hatujui ni kina nani. Ningeweza kusoma vyote. Wamepunguza watu watatu, watu wawili, mahali pengine watu wanne. Jumla yote kwa kata yenu tu ni zaidi ya watu 30. Watu 30 ni wengi sana. Sasa nachoomba kwenu, nendeni kwenye kituo kesho au jioni hii, nenda kaangalie jina lako limekaaje, limeandikwa vizuri au hapana. Jua kituo chako, linganisha kadi yako, shahada yako na jina lililoko ukutani. Taarifa nilizonazo kwenye kamati ya ufundi, wamekiri kwamba wameshindwa. Sasa wanatafuta njia mbalimbali, mojawapo ni kwa kuchafua shahada zenu. Kama jina lako linaandikwa Yohani, watafuta ai mwishoni, itakuwa Yohana, watakuzuia kupiga kura kwa sababu wewe ni mwanaume na sio mwanamke. Kwa hiyo hakikisha shahada yako ina jina kamili, linalingana na jilivyo kwenye ukuta. Kama hailingani, kuna vijana wetu hapa wako siku zote, kuna makao yetu pale Elephant, njoo tuletee taarifa. Tumeanza kupokea taarifa wilaya nzima, na sisi hatutabahatisha. Karatasi hizi tukizipata zote kutoka maeneo yote, tunaingia kwenye mtandao, tunafanya kazi ya kitaalamu, tutaangalia jina la mtu moja moja mpaka tujue ni nani wameongezwa au ni nani wameondolewa. Hakuna atakayeibiwa kura wala hakuna atakayezuiwa kupiga kura kama mtatuletea taarifa. Sawa? Tusiwaruhusu majina kuondolewa kinyemela. Ni kweli jina linaweza kuondolewa, wako waliofariki, ni kweli wako waliohama, lakini tuna mashaka majina yanapoongezeka kwa sababu hakuna uandikishaji upya. Sawa? Na kuna maeneo majina yameongezeka mpaka 50. Sasa unakuta maeneo yamepunguzwa, kuna maeneo yameongezwa. Usikute wale wapenzi wetu wameondolewa, wamewekwa wengine katika hao 50 na kuendelea. Tunaelewana? La pili, wanasema tarehe 1 ni siku ya wajinga, na tumepita vijijini, wanasema usipige kura kati ya saa 1 na saa 4 kwa sababu muda huo ni muda wa wajinga. Naomba msiwasikilize, nendeni mkapige kura tena mapema sana. Mkimaliza nendeni kanisani kwa yule anataka kwenda kanisani, ili wasitufanyie waliofanya Igunga.
Igunga walituchezea. Baada ya saa 5 walibadilisha utaratibu na vijana wengi wakanyimwa haki ya kupiga kura. Nenda saa 12, simama kwenye kituo chako. Ikifunguliwa kituo piga kura. Nenda kanisani tuombee amani kwa uchaguzi wetu, muombee na sali. Alafu vijana, rudi kwenye kituo, hesabu mita 100 kutoka kwenye kituo mpaka 105, 110, pigeni kambi. Kama Nyerere alishinda, usifikiri alishinda lele mama. Kama Karatu wanashinda, usifikiri lele mama. Ni kwa sababu walilinda kura. Sheria inasema sogea kutoka kwenye kituo, hesabu mita 100 kutoka 100 ni haki yako, na polisi yeyote asikuulize. Sawa? People! Haya, naambiwa DJ ana ujumbe, naomba sisi taaga, alafu DJ ataeleza.